Ngoma ya Harmonize Single Again inaonekana kufanya vizuri nchini Marekani, na taarifa hizi tumezipata kupitia kwenye peji ya Simulizi na Sauti, ambapo kwa namna moja ama nyingine tunaona Simulizi na Sauti wameweza kutudotoshea update kuhusiana na wimbo huu kupigwa Marekani. Sasa kama unavyofahamu ni kwamba ngoma hii ya Harmonize ilitoka muda mrefu kama miaka miwili iliyopita, na ngoma hii iliweza kumpa pesa nyingi sana Harmonize, lakini pia tunaona licha ya pesa, nikisema pesa maana yake streams, aliuza sana, alitengeneza pesa nyingi kupitia ngoma hii, kupitia shows mbalimbali, kwa sababu alifanya shows Marekani, na katika show ambayo kuna moja ama nyingine ilimpa mashabiki wapya, lakini pia ilimuheshimisha kwa sababu alijaribu na alifanya show katika club tofauti, lakini pia katika halls, yani majukwaa mbalimbali pale Marekani, lakini pia hata Ulaya tunaona pia ngoma ile pia alifanya remix na Ruger ambaye ni msanii anayefanya vizuri zaidi pale nchini Nigeria. Sasa baada ya Harmonize kufanya hayo mambo, inaonekana imekuwa ni habari kubwa sana, kwa sababu pia hata yeye mwenyewe pia Harmonize amefurahishwa na kitendo cha ngoma hiyo kugongwa katika media, katika redio mojawapo maarufu kule nchini Marekani, ambapo inasemekana kwamba redio hiyo ni maarufu pale nchini Marekani, imeweza kugonga ngoma hiyo na inaonekana inasikilizwa sana na usubana. Na tunaona kuna mtangazaji mmoja kaandika kwamba hii nimeiona kwamba ngoma ya Harmonize imeweka huko Marekani, inaonekana sasa inazidi kufanya vizuri. Kumbuka ndio ngoma ambayo Harmonize ilimtambulisha sana duniani, na kitu Konde anatakiwa jivunie ni hii ngoma ya Single Again. Inaonekana alitisha sana. Maana yake tunaona hata Davido ngoma ya If kuna wakati ililala afu baadaye ikaja ikaamka na tukaona streams zikapanda kila siku. Na kwa namna moja ama nyingine Harmonize anaitwa kama mwandishi bora, sio tu kwa Single Again bali ngoma nyingi sana. Maana yake kwa uandishi mzuri katika wasanii wanaofanya vizuri katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava, huwezi kuliacha kulitaja jina la Harmonize kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wenye ushawishi mkubwa katika kalamu yao. Pindi anaposhika kalamu yake na kuanza kuandika, basi kichwa chake kinafikiria vitu vizuri zaidi na vitu ambavyo vinapendwa na mashabiki mbalimbali. Na hasa ukizingatia Harmonize ni msanii ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa duniani na usio, na wasanii hao ndio tunaona kwa mfano Burna Boy ni miongoni mwa mifano hai, kwa sababu tunaona Burna Boy alishawahi kufanya kazi na Harmonize huko zamani, na kazi ile tunaona kipindi kile kabla tujamwona huyu Burna Boy wa sasa hivi ambaye tunaona anafanya show katika majukwaa makubwa duniani, au sio bana, ikiwemo UEFA, sehemu kubwa Marekani, tumeona amechukua hadi Grammy. Kwa hiyo tunaona sasa ngoma hii inapoanza kuchezwa katika vituo vya radio kule nchini Marekani. Kumbuka wanatoa ngoma kali sana Marekani. Sasa mpaka Harmonize anapenya na pia kusikilizwa, maana yake ni kwamba hii inamfanya watu waendelee waende wakaangalie profile ya Harmonize ni msanii gani. Na baada ya kumfuatilia Harmonize, wenzetu wanapenda kuchimba vitu kiundani zaidi. Pia watakutana na kazi nyingine, nyingine na nyingine. Kwa maana hiyo ni kwamba atatengeneza streams mpya. Wenzetu wanapenda kununua vitu online. Kwa hiyo ataweza kustreams, na akistream manake analipia. Kwa hiyo hii itakuwa inamsaidia msanii kutengeneza revenue siku baada ya siku, kutokana na kwamba ngoma hii kupigwa. Kwa mtu ataenda ta Google, atamgoogle Harmonize ni msanii anatokea wapi. Akishamgoogle pia atamtafuta pia kwenye platform. Platform hapa digital platform, kuna Spotify atamkuta, akienda Boomplay pia atamkuta, akienda iTunes atamkuta, akiingia Audiomack atamkuta, lakini pia akiingia YouTube nako pia atamkuta. Kwa hiyo tunaona hiyo ni faida sasa ya kupigwa nyimbo zako katika media kubwa kule nchini Marekani. Kwa maana hiyo ni kwamba hii itamtengenezea uwanja mpana wa Harmonize kutengeneza kazi kali ambazo zinaweza kumkaribisha kuwa karibu zaidi na mashabiki ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania, na hasa ukizingatia AY pamoja na Harmonize wamesubmit ngoma yao katika tuzo za Grammy. Kwa hiyo sasa hivi tunaomba Mungu kwamba pengine ngoma yake na AY ameshirikishwa, maana yake kuingia katika nomination katika tuzo za Grammy, maana yake ikiingia kwenye kinyang'anyiro cha kushindana katika tuzo za Grammy, hii itamsaidia Harmonize kutengeneza jina na pengine tukaje tukaona kuchukua tuzo za Grammy, tuzo ya Grammy hapo baadaye. Lakini pia tunaona maoni ya mashabiki pia wamefurahishwa na hichi kitendo kutokana na ukubwa alionao Harmonize. Kwa hiyo wanasema siku zote nabii kwao au sio? Nabii kwao anaweza akakataliwa kwao, lakini kwa wengine wasiomfahamu wakamkubali, au sio? Nabii kwao hakubaliki. Sasa maoni ya mashabiki waliandika kwamba mwambie Harmonize hamna kitu hapo, we need another world hit. Manake hapa anamsema Harmonize, tunahitaji hit song nyingine ya kidunia, kwa sababu Single Again kwanza ukisikiliza vizuri inazungumzia maisha halisi sasa hivi duniani, na hasa ukizingatia watu wengi wameingia kwenye mapenzi na mapenzi yameonekana kuwaumiza sana. Sasa kwenye yale maumivu ya mapenzi ambayo yanaonekana kuwaumiza sana, tunaona ngoma hii inatumika kwa sehemu tofauti tofauti, na of course mtu akiingia akiwa single basi ana play nyimbo ya Harmonize. Kwa hiyo sio pia Watanzania pekee wanasikiliza ngoma hii, pia ngoma hii ameimba kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo inaonekana message imefika vilivyo, imefika barabara sehemu inayotakiwa kufika. Kwa maana yake kama wenzetu wanasikiliza vizuri ngoma zetu, hii inasaidia pia kuelewa ni kitu gani ambacho kinazungumzwa hapa Tanzania au vipi bana, na msanii alikuwa anamaanisha nini. Mmoja anasema kwamba nakubali unampenda King Kiba, hapo ngoma yeye ndio number 1. Sasa we jamaa, mbona unazingua eti Harmonize mwandishi bora kivyako, lakini Mando labda ujue mwandishi bora anakuwaje? Yani wenye kafanya vizuri tena unageuza kaleti wewe ndio msanii, hivi ni nini? Hapa aelewe kwa nini anaitwa mwandishi bora. Mmoja sema wewe jamaa ndio chawa namba 1 Afrika. Mwandishi mzuri lakini sio kuliko wote, mjomba, badilisha kauli yako. Kwa hiyo wamemkataa kumuita mwandishi bora. Kumuita mwandishi bora maana yake inaonekana wamemkataa. Sasa tunaona kwenye Sky channel hii ni page wakaandika hivi kwamba Single Again ya Harmonize ikichezwa kwenye Power 1051 ya New York pale nchini Marekani, ambapo kwa mara ya kwanza wimbo toka unapigwa kwenye redio ya Marekani tena kubwa inayosikilizwa sana na Gen Z ni wimbo Harmonize Single. Japo nishawahi kumuona mtu anapiga hiyo ngoma kwenye gari, but kwenye radio kubwa kama hii nimeona nisiliache ilipite hivi hivi. So manake kupigwa katika media, hasa radio ya ambayo inahitaji hapa ni Power 1051, ni kwamba wenyewe wanasema giving you the best hip hop and R&B, home of Breakfast Club and Way Up with Ye, Angie Martinez, kuna DJ Clue, kuna DJ Self, hawa bana wanatokea pale nchini Marekani. Kwa hiyo Power 1051 wanaigonga sana ngoma hii, na kuna mmoja mwingine hapa unapata the Breakfast Club, au sio bana, unakutana na presenter mahiri au sio bana, kama Angie Martinez, DJ Clue au vipi bana, hawa wanapatikana pale. Kwa hiyo tunaona wasanii mbalimbali wamekuwa wakiingia pale, kwa mfano kama Beyonce, tunaona wasanii kwa mfano wakubwa pale nchini Marekani, ukizingatia Birdman, Lil Wayne, wote wanafanya pale interviews, lakini pia bila kusahau Taylor Swift, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo tunaona ASAP Rocky, wengine wengi washafanya pale interview. Kwa hiyo hii naweza kusema kwamba ni faida kwa Harmonize kujulikana mambele. Lakini pia katika hii redio pia ndio tunaona pia hata Diamond alishawahi kufanya interview pale kwenye kipindi cha Way Up, lakini pia tunaona CRNA pia alifanya pale interview, lakini pia tunaona mtangazaji wao Shalama anasema the God gives Nika Tanya au vibana. Kwa hiyo tunaona ni redio ambayo inaheshimika sana, na pia Wamarekani wanaiona kama redio ambayo kwa namna moja ama nyingine ina express wanasema black culture, au sio bana? Kwa hiyo kwa Harmonize hii ni fursa kubwa sana. Dondosha maoni yako, lakini pia nashukuru kwa time yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili uende subscribe.